Mwana has_billion, huenda ulipata nafasi kidogo ya kusikia namna ambavyo Baba Levo aliweza kumponda Harmonize akiwa anamponda pamoja na wasanii wenzake na akiwa anadai ya kwamba wale ni wasanii wanaojaribu kuyaiga maisha ya bosi wake ambaye anamtem kama baba mlezi Diamond Platnumz, lakini wanajikuta wakiangukia pabaya kwa sababu wakati mwenzao anatumia private jet, wao wamejikuta wakiwa wanatumia aviator.
Naongea naye japo sisikii sauti yake, nikianguka nitainuka tena, so
Sasa neno hilo limeweza kumuudhi mpaka Konde Boy kufikia hatua ya yeye pia kuweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram na kumjibu Baba Levo. Harmonize ameweza kuandika ujumbe ambao unasema ya kwamba kama imefikia hatua hii, basi nimeamini ya kwamba mmefeli kulinganisha mziki na kwenda kulinganisha size za matumizi ya private jet. Anakwambia nadhani mnaelewa fika kwamba mimi ndo mtumiaji wa Kiingereza vizuri na mwimbaji wa nyimbo kwa lugha ya Kiingereza vizuri kuliko mtu mwingine yoyote yule, hata yule ambaye mnamsifia nyie. Baba Levo baada ya kuweza kuzungumza aliyozungumza, Konde amejibu kwa design kama hiyo. Kuna baadhi ya watu ambao pia wameweza kumshambulia vile vile, na kuna baadhi ya watu ambao wamempongeza vile vile kwa sababu wamejibu. Kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti na watu wakiwa wanazungumza kulingana na yale ambayo wao binafsi wanayaona. Na mimi kazi yangu ni kuwa namsogeza mwana has_billion karibia na update ambayo inakuwa imenifikia. Baada ya kuipokea hiyo, na lazimika pia kuisogeza uweze kujua kile ambacho kimejitokeza. Lakini pia usisite mwana has_billion kuniambia nini, yapi ni maoni yako.
Say hala my brother. Ah, for life. Ah, watu wa bwana international manager, here we go. Kenny, sema hala. Ah, mnyama nahitaji usalama zaidi. Uso wa mbuzi. International manager. Ah, hatari. Hatari. Tazama kidonda hicho, tazama kidonda hicho. Nenda kagugu afu muulize mama, hii mara mwisho umenunua wapi? Mdogo wangu, enjoy maisha. Uliambiwa kaza, umeona maisha haya? Umekaza, unakula maisha. Expensive life. Here we go. Hala. Matajiri wawili kwenye track moja. Matajiri wawili kwenye track moja. Look at them. Look at them. Look at them. Look at them. Konde Boy yuko na mtu mbadi, matajiri wawili kwenye track moja, alafu chopa hii hapo imekaa inasubiri. Matajiri wawili kwenye track moja. We are talking about a business. We are talking about business globally. Expensive life. Mtu mbaya. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Una enjoy udhulumu cha mtu, unakula cha kwako, jasho lako, unataka nini tena ndugu yangu? Maisha yako mazuri. Anaitwa Konde Boy. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Uli cha mtu, unakula hela yako ya halali. Saizi unakuja zako hapo una fly, unakwenda zako kwenye kazi zako vizuri, ndege inakusubiria. Ah, ndo maisha tulikuwa tuna dream tukiwa Chitoholi. Leo una ndege inakusubiria. Haya ndo maisha ndugu yangu, expensive life. Konde Boy. Sema hala, sasa hivi una designer kabisa huyo. Kanipigia karoti, sijui kanipigia pinki. Hakikisha suti inakaa vizuri mdogo wangu. Uliambiwa usome kwa sababu unasomea kwa design. Enjoy life my brother from another mother. Harmonize, Marioo, expensive life ndugu zanguni. Enjoy to the fullest. Maisha ghali, inawezekana chini ya jua. Fanya kazi, jitume, muamini Mungu, mpende mpenzi wako. Full stop. Say hala my brother. Ah, for life. Ah, watu wa bwana international manager, here we go. Kenny, sema hala. Ah, mnyama nahitaji usalama zaidi. Uso wa mbuzi. International manager. Ah, hatari. Hatari. Tazama kidonda hicho, tazama kidonda hicho. Nenda kagugu afu muulize mama, hii mara mwisho umenunua wapi? Mdogo wangu, enjoy maisha. Uliambiwa kaza, umeona maisha haya? Umekaza, unakula maisha. Expensive life. Here we go. Hala.
Ni dola 500 unajua ni matofali mangapi? Eh? Watu unauza matofali tu.
Si hapo kama nimenunua mimi juzi.
Hivi. Kama hii.
Nimenunua juzi.
Ali.
Okay, I want that one. There's another sunglass also I want.
Njoo.
The transparent one ile kwa kama uko nayo kama short.
I take that one.
Okay.
Dola 500 jamani. 1,000,000 laki ngapi? Dola 500, 1,300,000. Eh? Mkiniona nimevaa hii niheshimu. Eh? 505 and 50.
Yeah.
Mkiona nimevaa hii mniheshimu. Tuko Instagram. Mzee Lukuga ndugu yangu.
Mtu akuvaa miwani feki.
Ah, hii feki naivunja sasa hivi.
Ah, sana nayo.
Sitaki kuiona kwenye maisha yangu hii miwani. Bana. So that one.
Okay.
Okay.
So this one, okay? Yes, this one.
Okay, I will check it.
Bigi, kwa hiyo sasa niwape hii. Haya. Where? I can pay it.
Hapa.
Okay, I am big box.
Ah, you give me the box.
Yes.
I need to wear that. Anipe box la nini? Eh? Box.
Nimenunua mimi nimelinunua juzi hili.
1,300,000. Kweli?
How much is this one? I remember
How much this? Bigi hii.
I will check.
Ah, sema Diamond.
How much is this?
Unanunua miwani bei kubwa. Unajua sisi tuna watoto wanavunjaga.
Yes, 620.
620 euros.
Euro 1,800,000.
This is all titanium. Alexander McQueen.
How much is that in dollars?
I will check dollars price. This is euro.
600 Diamond, hiyo ni 1,800,000.
Aşkım dolar
Nimenunua nayo.
Sivai miwani hiyo.
167 07 47. This is Alexander McQueen titanium. All places.
Yeah, which is titanium. Now ya kwenye poreshi.
732.
$700.
$32.
1,800,000. Nani anaweza kununua miwani 1,800,000 Diamond?
Na ndio nimenunua juzi nimevaa hiyo.
$732.
Eh?
732.
Ndio nimevaa juzi.
732.
Umevaa wapi?
You see I told you.
Ah, sivai hiyo. Jamani, gift. Kusafiri na Lukuga kumbe waga watu wanafaidi. Kuanzia leo niko nyuma yake kama begi. Hapa LJF. Eh? Inaenda kwa.
Nimevaa juzi hapa hii.
Ah, kweli bwana. Hii hapa kweli. Kweli bwana. 1,800,000 miwani. Sivai ndugu yangu. Hiyo si msanii underground anatoa ngoma na inaita.
Niko tayari kulipa Google.
Tuondoke. Wapi?
Okay.
It's Miu Miu.
Uh-huh. Maybe she will bring the Dior.
I don't understand. What do you mean?
Mimi ni miwani hiyo.
She will bring the Dior. The other one.
Yeah, okay, deal.
Oh, and the mine.
Okay.
Hiyo ni Dior.
Yeah, she.
That's the Dior for me.
Bu diyor ki bu ne yok bu
Dior aşkım bence.
Hı. Bir diyor bir şey. Miu Miu. Miu Miu'nun orijinal değil mi?
Ha, unaweza
O M34.
si.
Miu'nunki orijinal.
Yaani hapa leo iko inaniuma, nimenunuliwa kweli mimi man, lakini leo iko inanihangaika sana. Hizi hela bora. Yaani unachukua 1,800,000. Watoto wangu waje avunje kama ule pi ule na kichwa chake kikubwa yule.
Sir, together?
Anaweza kuvunja. So total is how much for that two?
My grand.
830 euro.
Total
Aha, total together.
800, yeah.
Oh, in dollars, in dollars, in dollars.
together.
Dior and Miu Miu.
Dollar 980.
Hemen gidiyorum.
Dola 900 na milioni 3, miwani mbili Diamond.
900?
980. Kübra.
Sikira chukua hiyo. Sio hatujafika New York bado. Ndugu yangu.
Eh?
Kaç yıl bu ya?
Yeah, it's okay. We have so many.
I can sell it for you if you want.
Yeah.
We have so many. So if you need, hebu nipe nizishike kwanza.
Tulia msee.
Sasa hii mbovu unaipeleka wapi Diamond?
I will check the money.
Onesimo, alafu Onesimo na mtindo kunionea wivu ndugu yangu. Wewe unalipwa mshahara mkubwa, tulia.
Baba Levo sija kusafiri siku ndo mara ya kwanza.
Kweli, acha uninunulie.
Sasa kusafiri Ulaya.
Kwa kweli hujai kuzunguka na mimi ndugu yangu. Na mimi kuanzia sasa hivi nitakuganda kama ruba. Kwa sababu sasa inakuwaje sasa? Jamani, hii hapa ni new new. Mtu ha, Balevo, miwani hiyo inaonekana kama ni ya kike. Jamani, sawa. Lokole 100%. Eh? Okay, change.
No, it's okay.
It's okay.
Yeah, okay. I will give the back.
Okay. Change, eh?
Mimi
Yeah.
Bane, miwani mbili milioni 3 cash.
This is yours. And this is your receipt. Thank you very much.
Thank you very much. Eh?
Thank you very much too.
Thank you very much.
Goodbye.
Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.